Thank you very much. Asanteni sana. Familia ya ndugu yetu Johana Ng'eno, mke wake, mama, familia za ndugu zetu walioaga dunia na rafiki yetu Ng'eno, familia ya Carlos ambaye alifanya kazi kwa ofisi yangu wakati mmoja, familia ya Wycliffe Rono, familia ya Amos Kipngetich na familia ya Nicholas Kosgei. Viongozi wetu wa dini, maaskofu mlio hapa, viongozi wale wote wengine na wananchi wa hapa Emurua Dikirr na Narok na sehemu hii yote, hamjambo. Mimi nimekuja hapa leo nikiwa na uzito mkubwa katika moyo yangu kwa kumpoteza huyu ndugu yetu, rafiki yetu na kiongozi hapa Narok na specifically hapa Emurua Dikirr. Nawaletea rambirambi za familia yangu pamoja na serikali nzima la taifa la Kenya. Rambirambi zetu kwa familia, kwa marafiki, kwa watu wa Emurua Dikirr na watu wa Narok County. Poleni sana kwa kumpoteza huyu ndugu yetu. Jumamosi iliyopita nikiwa mkutano kule Kajiado, nilipata hii habari, na wakati niliambiwa kumetokea ajali, na mkuu wa polisi wakati alinipigia, na baadaye mkuu wa jeshi pia akanipigia kwamba tumepata ajali na inaonekana ya kwamba mbunge wa Emurua Dikirr alikuwa kati ya wale waliopatikana na ajali hiyo, na nikaelezwa mahali alikuwa na mahali baadaye maisha yake ilikuja ikaishia. Ikawa ni mambo ambayo sio ya kawaida, kwa sababu Ng'eno alikuwa kiongozi wa aina ya kipekee. Historia ya constituency hii ya Emurua Dikirr haiwezi kuwa kamili bila ya jina ya Johana Ng'eno. Johana Ng'eno is the reason why Emurua Dikirr constituency exists today. Kwa mbinu zote, kujitolea, the sacrifices he made and everything he did, we are very proud that today we have Emurua Dikirr constituency and Johana Ng'eno was the member of parliament that stood out in this constituency. Mimi sio mgeni hapa Emurua Dikirr, nimekuja hapa mara nyingi. Tumefanya mikutano mingi ya kanisa, ya shule, ya maendeleo na yale mengine yote. Historia ya constituency hii, hizi barabara ambazo zimejengwa hapa, nimeshirikiana na Bwana Ng'eno katika kuzitafuta. Technical training ambayo iko hapa, hospitali KMTC Na mambo yale mengine yote yako na signature ya Mheshimiwa Ng'eno. Na ndio mimi nakuja hapa leo kusema poleni watu wa Emurua Dikirr kwa kumpoteza kiongozi, mbunge wenu, shujaa wa mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Katika safari ya Mheshimiwa Ng'eno kuna mambo ambayo aliniuliza na kuna mambo tulikubaliana yataendelea. Mara ya mwisho kuongea na Mheshimiwa Ng'eno ni kama wiki 2 zilizopita. Tulikuwa na uchaguzi kule Isiolo wa mbunge wa Isiolo, na nilimuuliza Ng'eno, Kiborek na wale wengine waende katika hiyo campaign ya siku za mwisho, na Ng'eno na hao wengine walienda kufanya hiyo campaign kwa candidate wetu wa chama ya UDA, na candidate wetu wa chama ya UDA pale Isiolo alipata asilimia 90, 90% of the vote. Nyinyi mnajua, mbali na kuwa kiongozi hapa Emurua Dikirr, Ng'eno pia alikuwa kiongozi katika jamii yetu. Alitembea sehemu nyingi, hasa katika mambo ya artists. He had a special place for artists. Mara nyingi aliongea na mimi kuhusu artists. In fact, December, vile nilisema wakati nilienda kwa family, December mwaka huu Ng'eno alinitafuta, na sio kawaida Ng'eno kunitafuta mara tatu nne, lakini safari hii alinitafuta, nafikiri ilifika mara sita, mpaka nikajua there must be a problem. So nikampigia simu, nikarudisha simu yake, akaniambia, "Bwana President, nimepanga sherehe kubwa sana ya artists kule Eldoret. Itakuwa na watu zaidi ya 20,000." Na ilikuwa ni, I think the function was on a Saturday or thereabout. Na siku hiyo ilikuwa Thursday. Sasa akaniambia, "Hii mkutano kubwa nimepanga na inahitaji pesa shilingi milioni 20. Na mimi Ng'eno sina, wewe ndio utatoa hiyo pesa." Sasa nikamwangalia ule Ng'eno nikamwambia, "Wewe, 20 million unanipatia notice ya siku 2, hii pesa itatoka wapi?" Akaniambia sio 20 million, ni 30. Mwisho ikabidi nifanye juu chini, na nikaamurisha wizara ya sports wapange na yeye ndio hawa artists washughulikiwe. Na kwa sababu alifanya hiyo kazi ya artists kwa kujitolea, hata kifo chake ametoka akiwa ameenda kusaidia artist kule Endebess. Johana Ng'eno deserves recognition. Na kwa hivyo hiyo mpango alikuwa nayo ya kupanga hawa artists for the next 5 years, tutatoa pesa ya serikali milioni 20 kila mwaka kupanga hiyo kazi Ng'eno alikuwa anafanya. It will be taken over by the ministry responsible for arts And we are going to support the effort our brother and leader of this constituency, Johana Ng'eno, alifanya. Vile vile kuna maneno aliniuliza ya watu wa hapa Emurua Dikirr. Kuna barabara ya kutoka nyumbani karibu kwake pale Mogondo kuteremka kwenda Mogor na kuungana na Soit. Hiyo barabara tayari tumeitangaza. Waziri Davis yuko hapa. Wiki mbili tatu zijazo nitatuma huyu Deputy President akuje aanzishe hiyo barabara ndio iweze kusonga tukisonga. Madogo madogo tulikubaliana na yeye ya watu wa constituency hapa, harambee ndogo hapa na pale. Huyu naibu wangu wa rais nimesema in the next 3 weeks atakuja kukamilisha hizo mambo madogo madogo ambayo yalikuwa hapa, wakati atakuja kulaunch hiyo barabara. Pia kuna maneno Ng'eno alifuatilia kwa makini sana, maneno ya Mau alifuatilia kwa makini sana. Mimi wakati nilikuwa Narok hapa nilisema wakati nitapata nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa hii, wale watu walikuwa wanaishi kwa mahema pale Mau tutawashughulikia na tutawahakikisha kwamba tumewapanga. 2023 wale watu 2,000 walikuwa wanaishi kwa mahema, wote tuliwapatia pesa, kila mtu 300,000, tukawaondoa kwa mahema, wakaenda kutafuta makao mahali pengine. Mimi najua baadaye hawa viongozi wa Narok, Governor Ntutu, CS Soipan, Ng'eno, wakarudi kwangu wakaniambia, hata ingawaje wale walikuwa wanaishi kwa mahema tumewashughulikia, kuna wengine pia ambao hawakukuwa kwa mahema lakini pia walikuwa wamefurushwa. Nikawaambia wanitengenezee orodha ya hawa watu ambao waliathirika kwa njia hiyo. Provincial Commissioner, County Commissioner, Regional Commissioner wakashughulika. Kabla ya mwisho wa mwaka uliopita nikapatiwa list ya watu 12,000 ambao wanahitaji kushughulikiwa tena. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Narok, hawa watu 12,000 tutaweka pesa yao kwa budget hii mwezi wa 7, 8 tutakuja tuwashughulikie, kila mtu aende atafute mahali pa kuishi. Vile vile muliniuliza maneno ya shamba ya Cheluget. Kimamwa kunote mbaret nebo Cheluget eng yundok yun karibu shamba ekari 5,000. Vile vile tumeongea na familia ya Cheluget, tumekubaliana na wao, sisi kama serikali tutawalipa, ndio wale wote ambao wameishi kwa hiyo shamba, hiyo shamba ikuwe ni kwao, waweze kuendelea kuishi hapo. Vile vile Ng'eno alikuwa anafuatilia sana maneno ya shamba ya Ang'ata Baragoi hapa, na ndio mimi nataka nieleze watu wa Ang'ata Baragoi ya kwamba serikali tumekubali tutanunua, tutalipa hiyo shamba ekari 1,500. Sasa itakuwa shamba yenu.
pale Ang'ata Baragoi. Na ile kuvutana kati ya jamii ya Wamasai na Wakalenjin tumeshatatua. Kila mtu sasa ataishi kwa usalama. Hiyo shamba pia tumeweka pesa yake kwenye budget. Mambo ya matatizo pale pia tuyatatue. Vile vile tumekubaliana, na nimesikiza viongozi wa hapa wameongea kuhusu ya mambo ya mabarabara. Nyinyi mnajua barabara nyingi Kenya zilikuwa zimekwama since 2020, 2021. Lakini sasa tumepanga vizuri, tumerudisha contractors wengi barabarani, almost 90%. Ile barabara mumesema ya kutoka Chebole kuja mpaka hapa, mnajua hiyo barabara tulijenga kwanza, mimi ndio nilipanga hiyo barabara ijengwe iwekwe lami first time. Lakini mnajua siku hiyo tuliweka low volume, si ndio? Sasa nimesikia mumeniambia nikuje nifanye recarpeting. Hapana, haifanywi recarpeting. Hiyo barabara hata ikifanywa recarpeting itaharibika tena. Sasa nimeambia Davis tujenge hiyo barabara mpya na tuweke class B. Hiyo barabara sasa, nyinyi mnajua tunajenga barabara kutoka Nairobi ile kubwa, kutoka Rironi mpaka Mau Summit. Lakini ikifika pale Rongai, nyinyi mnajua hapo Rongai Junction, hapo Salgaa, hiyo barabara ya Mau Summit ikifika Salgaa, sasa tutatengeneza barabara ingine kutoka Salgaa kupitia Embomos kuja Konoin, ikuje ishike hiyo barabara ya Chebole, ikuje mpaka hapa Digir, alafu iteremuke iende Enoosaen, iungane na kule Nyanza. Hiyo ni barabara karibu kilomita 190, 190 kilometers. Na hiyo barabara nimemwambia waziri kufikia mwezi wa 7 tumalizane na World Bank na wale wengine wote ambao wanatusaidia kujenga hiyo barabara, so that mimi nikuje hapa tuanzishe barabara hiyo sehemu tatu, tuweke contractors mara tatu, ndio hiyo barabara tuweze kujenga kwa kasi. Kwa hivyo angen ale ngabotebe yagere chito age kasir kole barabara neb Chebole hii kole kimi serikali ekai okase So maamach nyekebir kiraka barabaranata amun ngebir kiraka barabaret nemi menet komesuldoi. Ameche ketech komie. Okase ameche ketech komie ako kwamwochi Davis alechi barabarani kimeche kende koik class B nengetech rani komonye kebire kiraka mutai. So mosich wasiwasi. Kiamwoiwok alechok nebo gaa komotebe aitu. Mole kokosome koek barabaret neng'ete Salgaa. Kokosome makaitu. So muite kidogo. Angen komie ole kipangondoi ng'alek. Vile vile tumekubaliana huyu Johana Ng'eno wakati nilikuja hapa, na wacha niseme hii, unajua Johana Ng'eno, wakati tulikuwa tunapanga vile hii serikali tutaipeleka mbele, Na tukawa tunapanga mambo ya makamati. Mimi niliamua tuweke kwa sababu mambo ya housing ilikuwa ni kazi ngumu, watu wengi hawangewezana naye. Hii program ya housing nyinyi mnajua imekuwa na makelele, imekuwa na maandamano, housing levy iko shida, tumeenda kotini, tumepelekwa sijui wapi, na ulikuwa unahitaji chairman mtu firm. Kuna watu wengi waliniambia wachana na mambo ya housing, wachana na maneno ya housing levy. One of them was not Ng'eno. Ng'eno aliniambia ngesobe ano kemechi ano kergei ngebe tai. Leo mimi nasimama hapa kwa hii jukwaa kusema housing inabadilisha taifa letu la Kenya. Leo hapa Emurua Dikirr tunajenga soko hapa ya kisasa ya karibu milioni 70 kwa sababu ya housing. Hiyo tulipanga na Ng'eno. Tunajenga housing Mamboleo. Mumesema tujenge Njibiship. Hizo masoko inawezekana kujengwa kwa sababu ya housing. Narok mzima tunajenga masoko 12. Kenya tunajenga soko 500 kwa sababu ya housing. Leo tunajenga nyumba 240,000 kwa sababu ya program ya housing. We are transforming our nation. We are changing our skyline kwa sababu ya program ya housing, mwenyekiti wake akiwa Johana Ng'eno. Na ndio kwa sababu hiyo wanakamati hawa wa housing, mimi nataka, are there members of the housing committee here? Hawa wanakamati wa kamati yetu ya housing, wapigie makofi. Nilimwambia hawa watu wa housing, wakati nitaandika historia yangu nitawapatia chapter mzima kwa sababu ya ile kazi wamenisaidia kufanya kwa program ya housing. Hawa kamati wamependekeza ya kwamba kwa sababu Johana Ng'eno alikuwa chairman ambaye alihakikisha ya kwamba tumefaulu katika mpango ya housing. Mambo tumejaribu kwa miaka 30 hatujafaulu, leo tumefaulu. Hawa kamati wamependekeza ya kwamba one of the biggest estates in Nairobi yenye iko na nyumba 4,500 inaitwa Shauri Moyo. Wamependekeza kwangu ya kwamba hiyo estate kubwa iko Nairobi iitwe Johana Ng'eno Boma Yangu Estate. And therefore, I am directing the Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johana Ng'eno Housing Estate in the city of Nairobi. Kwa heshima ya kazi ya ujenzi wa manyumba Mheshimiwa Ng'eno alitoa uongozi wake kama chairman. Vile vile mnajua mliniuliza hapa tuwe na campus, university campus ya Masai Mara hapa Emurua Dikirr. Ni namna hiyo. Mimi nataka nijue kama hiyo ndio mapendekezo ya watu wa Emurua Dikirr. Kikomwa kunoto? Onde eunek barak aro ngo public participation. Oh, that's very good. So, ameche okas. Kiayoku biikab university nyokoro ole kiteche university. Ko kioborchi sukulit nekile Kapkoros. Maunot? Ko sukulit notok kile Kapkoros ko ekainik karibu 10 ak kiy anan ata. So ameche keyai kuni siketech university Amu ameche atekwok neyomok komechei koret ekainik 50. Sasa ameche okoshine ocheng koret, ngomami koret ocheng koret si aal anendet, aale koret anendet, ocheng koret ole mi si alwok. Ameche Bwana Ntutu, wewe sasa umesema wewe ndio utakuwa nyapara ya hapa muda kidogo, uchunge boma ya your son-in-law. So nitakutafutia milioni 20 utafute shamba ya kujenga university ambayo itatosha. Tafadhali panga in the next 2-3 weeks iwe imekamilika. Alafu Mheshimiwa Hinga, wapi Hinga? PS wetu Hinga kama yuko hapo. Hinga hayuko. Nishamwambia tayari ya kwamba tutatoa pesa ya serikali shilingi milioni 750 ya kuanzisha hiyo university na kujenga hostels ya watoto katika hiyo university. Na mimi sasa mwenyewe nitakuja kufanya ground breaking ya hiyo university yenu hapa. Na mimi nataka tufanye hiyo kazi kwa haraka, ndio nirudi hapa before July, nikuje nianzishe hiyo kazi ya university hapa, ndio watoto wa hapa na watoto wa Kenya wapate nafasi ya mahali ya kusoma masomo ya juu. Mwisho, katika hiyo kazi yote ambayo tumesema, familia wenye walikuwa hapa walikuwa na ndugu yetu Ng'eno. Kwanza Bishop amesema mi kaniset nebo gogo nekocham kwendi nga yun, ako kami yu tisindet nebo kanisa noto. Ako wapi huyo Bishop? Ninyi. Sasa wewe Shungwa, nitawapatia milioni 5 mkuje mfanye harambee mumalize hiyo kanisa, si ndio? Tumalizie huyo ndugu yetu na wewe Soipan, si wewe ni waziri wangu huyu, mkuje opangan ngo arawano. Oh yes, na huyu na Ledama akuje, ulete ng'ombe tukuje tujenge hiyo kanisa. Nimesikia kwa makini maelezo ya familia walikuwa na ndugu yetu Ng'eno. Familia ya Wycliffe wamesema ya kwamba kuna bibi yake amefanya mambo ya agriculture. Unaona? Head of Public Service. Huyo msichana wa agriculture uende umake sure ameajiriwa kwa wizara ya agriculture. Familia ya Carlos, huyu Carlos alikuwa anafanya kwa ofisi yangu. Ko kaki kainet kimo Carlos, ngiakure Carlos, kakure Robert. Ko Carlos ko kingiro anan noto. So, juzi alikuwa amepata barua ya kuajiriwa kama mwalimu. Sasa tumesema hiyo barua ya kuwa mwalimu, kwa sababu hata hajapata mshahara ya mwezi moja. Sasa tutapatia sister yake akuwe mwalimu. Nasikia kuna sister yake ambaye amesomea pia mambo ya ualimu. Familia ya Amos wamesema, familia ya Nicholas kwanza, Boyondo no, amesema hawana makao, matinye ole menye.
Ko sikeng'alal eng yu amamande siacheng'un ole omenye, so utapanga wewe. Alafu familia ya Amos, mtoto huyo kijana aliongea hapo wa university. Sasa huyo ni rahisi, mimi nitachukua huyo nimsomeshe amalize asonge. Wale watoto wengine wawili ambao wamebaki ya huyo mama, wapi Songo? Neno Songo ngi. Wewe Songo, chukua mtoto moja usomeshe. Unaona? Someshe mtoto mmoja na nani mwingine hapa? Na Brighton, wewe Brighton, chukua ile mtoto mwingine ya huyo mama usomeshe. Tos temenene? Ngotemenen icheng ha? Haya. Na kwa sababu nimesikia ya kwamba hiyo familia yote wako na matatizo hapa kidogo kidogo ya kulipalipa gharama ya mambo yao. Wewe Ntutu utatusaidia ku find out what are the small details, lakini meanwhile nitakupatia milioni 8, upatie kila family milioni 2 2. Kwa Johana mutyo eng tupchoni kosirto cheuen. Ongen ole kimoko rahisi Arap Ng'eno. Angen ale otebegei ole nguno makomi Arap Ng'eno ini ko nee netesetai kai eng koroni. Tos motebegei? Ameche okas kuni. Nga makomi tupchenyo Arap Ng'eno ii, komi Jehova nemi barak kipsengwet ak ami president nebo Kenya no ateleli eng yu. So mosich wasiwasi, ng'olyo age tugul nerartaat, ng'olyo age tugul nekimwa Johana Arap Ng'eno kole kimoche kotep kole kosomwoiwo asiatimizan asikotestai Emurua Dikirr ini. Ameche asomo kora alechok oamde kalya, ng'olyo age tugul notinye ochobe kalya, somet age tugul nosome osome kalya. Kimeche keeku biik agenge, kimeche keeku a united people, makimeche kopcheokis biik kele kaba chu komasi koba chu komasi. Mami kiy nekenyorchin yebesio biik. Kimeche kebe kipkutinak, kimeche kemwa ng'olyot nyo koek ee koek ee, akorib Emurua Dikirr ini siobe tai pamoja. Mami chi ne nyone nyokolechinok kiongozi nokwe nekata Arap Ng'eno koni, mami. Okwek yotebi ng'uny omwoiwech olechech kimoche kouni, kebe tugul banda agenge. Maunoto? So amakwok kaberuretab Jehova. Ako kamwa ale mutyo mising eng bandab Johana, mutyo mama, mutyo family and his spouse. Yeah, poleni sana. You have a young family, but tutajua vile tutafanya kazi na wewe ndio hawa watoto wa Johana Ng'eno waweze kusonga mbele. Mi ng'alek chu alake, mi ng'alekab hostel eng yumbo TVET, ko kechop chepkondok tayari, kocheng'wo kityo contractor, kikechop milion 200, kikechop chepkondok chebo KMTC eng yu. Bandab tai nebo kokwoni kowendi komie, amenochi chi. So sikebwa nyekekweri boisionik choto kochakta. Arais, mameche amwa ng'alek kosir yo, kale biikab Emurua Dikirr mutyo mising, ako yematianit keweke nyeketesetai boisionik chun alak tugul. Mungu awabariki sana na tunawapenda. Thank you very much.